Watu wengi sana siku za leo, watu wengi sana, wanadamu wengi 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 sana, na niseme hasa walokole wengi wa siku za leo wana shida na tatizo kubwa sana kuhusu matarajio walionayo. Watu wengi wana matarajio, wana vitu ambavyo au na wana jinsi ambayo wanaamini kwamba mambo lazima yaende na yatokee katika maisha yao, yaani ni mawazo yao walionayo. Kwa hiyo ikitokea kwamba mambo hayaendi vile walikuwa wanatarajia, vile walikuwa wanapenda yatokee, hapa ndo kunatokea shida kubwa sana. Unamkuta mtu ameanza kumchukia Mungu, ameanza kumchukia Yesu Kristo, au anaanza kuacha kumwamini Yesu, anahama au anahamisha imani yake kutoka kwa Yesu, anaanza kuamini wanadamu. Anaona kwamba Mungu hajatenda au hajafanya vile yeye alikuwa anatarajia. Alikuwa anataka mambo yaende kwa namna fulani, yaani mambo yaende jinsi yeye anavyotaka, yeye anavyopenda. Sasa anaona mambo yameenda tofauti na vile yeye alikuwa anataka au anatarajia au alikuwa anapenda yeye. Sasa hii ndio inakuwa shida ya watu wengi, wanadamu wengi, na hasa ninyi ambao mnajiita ni walokole. Mtu anaweza kusema Mungu ameniambia nimtumikie, na anasema yani Mungu amekwambia kanitumikie. Sasa wewe unaanza kuleta njia nyingine, mawazo mengine ya kumtumikia Mungu ni haya. Yeye amesema tu jambo moja, nitumikie. Sasa mtu anaenda, mimi kumtumikia Mungu, acha nitafute mtu niwe chini yake, aniree, anikuze, mambo kama haya. Au ngoja nikasome chuo, mambo kama haya. Kwa hiyo wewe unafanya tofauti na vile Mungu amekwambia. Wewe umeongeza. Mungu hajakwambia kasome, amesema nitumikie. Sasa tatizo la watu wengi siku za leo ni pale mambo yanaenda tofauti na vile wao wanapenda au wanataka. Hapo ndio kunakuwa na shida katika maisha ya watu wengi, watu wengi, na ndio maana unaona wanaacha njia ya wokovu, wanaacha kumfuata Yesu Kristo, badala yake wanamfuata mwanadamu, au badala yake wanafuata njia zao wao wenyewe, wanatenda mambo ya kwao, au wanamsaidia Mungu kwamba wewe itakiwa hapa ufanye hivi na sio vile. Na ndio maana siku ya leo mpendwa, nimekuletea ujumbe huu ili kwamba ujue nini cha kufanya katika hii hali hii. Mungu anaposema wewe ufanye nini. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, ndugu mpendwa, na wewe unatutazama, unatusikiliza popote pale ulipo katika siku ya leo, napenda nikukaribishe kupokea maneno ya Mungu. Tunakuletea siku zote habari njema za ufalme wa Mungu, kwa sababu hizi ni siku za mwisho, kwa sababu tunaishi katika nyakati za mwisho, na kwa kuwa hizi ni nyakati za hatari sana, pendwa, nakwambia hivi, tubuni dhambi zenu, mpokee Bwana Yesu Kristo, mfanye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Acheni kuwafuata wanadamu, bali mfuate Yesu Kristo. Acheni kuwatii wanadamu, mtii Yesu Kristo. Maana siku za leo watu wengi au walokole wengi Wanawatii walimu wao wa neno, wanawapigia magoti, wanawainamia, wanawasujudu manabii zao, mitume wao, wachungaji wao, mabishopu wao. Hawa watu na sio Yesu. Hawa watu mnawasikiliza sana zaidi ya vile mnavyomsikiliza Yesu Kristo aliye hai. Haskoparesikarelos resitetokores. Pendwa, anayemwabudu, anayemuinamia na kumsujudu mwanadamu, huyu amelaniwa, amelaniwa. Sasa siku za leo ndio shida iliyopo, na ndio maana siku ya leo mimi nimekuja na ujumbe mpendwa, ambao unataka wewe utengeneze na Yesu, ujumbe ambao unakutaka wewe utembee na Yesu maishani, ujumbe unaokutaka wewe uongee na Yesu siku zote, ujumbe ambao unakutaka wewe ufuate maelekezo ya Mungu na sio ya wanadamu. Maana wengi wenu siku za leo mnafuata maelekezo ya wanadamu na sio ya Mungu, na ndio maana Mungu akikuelekeza bado hautambui, bado haujui, bado hauoni, bado hausikii, bado wewe bado utamuuliza Mungu, wewe unanielekeza hapa, wewe mbona hii ndio ilikuwa ni njia bora, mbona hii ingekuwa ni vizuri zaidi? Watu wengi mnaishi maisha ya namna hii. Kwa hiyo siku ya leo nimekuletea ujumbe unaokuambia kwamba mwachie Mungu afanye kwa njia yake. Yaani yeye Mungu afanye kwa kutumia mbinu zake na njia zake mwenyewe. Maana wengi hapa tunakosea hapa. Ulikuwa unatarajia, ulikuwa unaona kwamba wewe utakuwa mtumishi mkubwa sana, utumike, yani uwe mhubiri wa kimataifa, yani ujulikane, uwe maarufu sana, watu wote wakutambue, watu wote wakujue, watu waje yani mpaka wakupigie magoti, wakusujudu, wakuheshimu zaidi wa vile wanavyo mheshimu Mungu wetu aliye hai. Sasa mambo yanakuwa kinyume na vile wewe ulikuwa unategemea. Wewe ni kwa sababu haujasikia au haujasikiliza Mungu alisema nini, alikwambia nini, hajataka umaarufu. Unajua mpendwa, sisi hatuhubiri ili kwamba tupate umaarufu, ili kwamba tujulikane. Hata kama una mafollowers wengi, wewe usijione wewe mtumishi. Kama wewe ni mtumishi wa kweli, usije ukajiona kwamba yani mimi ni maarufu, nina watu maarufu wanaonifollow mimi. Wewe umewafanya kufuata wewe au umewaambia mfuate Yesu? Umewafanya wamfuate Yesu au wakufuate wewe? Maana naona hii ni shida kubwa ya watu wengi. Wewe una kanisa, nasema kanisa langu, wafuasi wangu, nina waumini wangapi? Kweli kweli ni kanisa la kwako, kanisa ni la kwako mpendwa, na hiyo ndio tatizo mlionalo. Wafanye watu wamfuate Yesu Kristo aliye hai, Bwana wa mabwana, na sio kukufuata wewe. Wewe mpendwa, ikwamba ujulikane sana. Unajua mpendwa, tunapohubiri hapa tunataka jina la Yesu Kristo lijulikane dunia yote na watu wote, sehemu zote, ulimwenguni kote, mabara yote, vijijini, mijini na kila sehemu. Pendwa, watu walijue jina la Yesu Kristo kwamba ni jina lenye nguvu, jina la Yesu Kristo kwamba ni jina lenye uweza, na sio wewe mpendwa. Eti wewe umeimba, wewe ni mwimbaji maarufu, eti nina watoto wengi wa kiroho. Wewe unazaje watoto wa kiroho na wewe hauna hata Roho Mtakatifu? Wajinga hawa, wajinga. Pendwa, wewe unayeamini kwamba utafundishwa na mtu ndio utajua mambo. Watu wa siku wa kizazi hiki wanajua jinsi ya kupindisha na kupindua maandiko ili kwamba ya wafaidi wao, na ndivyo walivyo watumishi wengi.
Watumishi wengi, watumishi wa kizazi cha leo, anajua jinsi ya kuhubiri ili kwamba wewe akuteke wewe uwe wa kwake, na ndio maana hata akisema wewe ni wa kwangu haukatai, unakubali. Lakini mimi nakwambia hata wewe uwe umekuwa subscribe hapa, wewe sio wa kwangu. Mimi sina mbingu mpendwa, na mimi nakaza mwendo katika safari hii ili kwamba na mimi nifike huko. Kwa hiyo ninakwambia na wewe tukaze mwendo pamoja ili kwamba safari hii tuimalize salama mpendwa, tusiishie njiani, maana hao majambazi watakufanya uishie njiani. Kumbuka mpendwa, ujumbe ninaokuletea siku ya leo unakuambia wewe, unakutaka wewe umwachie Yesu Kristo au mwachie Mungu mwenyewe afanye kwa njia yake au kwa kutumia mbinu zake mwenyewe, sio wewe uanze kubuni labda hapa nipate masubscriber kwa njia gani, anihubiri kwa mitindo gani? Unaona, na dunia ya leo ambapo mtu mhubiri kama hajaja hapa kuambia kwamba mimi natabiri ndoto mimi ni nabii, nikisema linatokea, mimi nabii mkuu, mimi ni fulani. Yaani mtu asipokuja kwa vitisho vya namna hii, wanadamu hawashituki. Ukiwaambia ni siku na nyakati za mwisho, wanakwambia wewe, angalia umri ulionao, angalia vizazi vilivyopo, angalia watoto waliopo, hawajaoa hawajazaa. Hiyo sio shida kwa Mungu. Haimaanishi kwamba mwisho hauwezi kufika, maana mwisho ukitaka kuona mwisho unaofika, pendwa, angalia watoto wanakufa. Haijalishi ana miezi 6 tumboni, anaweza akafa. Haijalishi amezaliwa na ana wiki 2, ana siku moja, mtoto anaweza kafa. Sasa wewe sembuse mpendwa, una miaka 17, una miaka 15, una miaka 10, una miaka 50 huko, una miaka 40 huko, una miaka 60 huko, bado wewe unaringaringa eti unafurahia maisha, eti dunia haiwezi kuisha. Wewe hauna uwezo wa kuzuia dunia isiishe mpendwa, hauna uwezo wa kuzuia wewe usife, hata ukiwa ndani ya Yesu Kristo. Napenda nikukumbushe kwamba haizuii wewe usife. Mwili huu azima linakufa hili, na ndio maana usije ukajidanganya, oh, mimi na Yesu siwezi kufa, nitaishi kesho nitaiona. Aliyekwambia ni nani? Anayejua tu hatima na kesho yako ni Yesu Kristo. Na ndio maana nakwambia wewe, acha kuhangaikia tomorrow, usisumbukie kesho, kesho, maana kesho haujui itakuwa namna gani. Unaweza kuwepo au usiwepo, na ukishakufa mpendwa, wewe tayari ya kwako yameisha, unasubiri tu ile siku Yesu aje, aidha atakwambia nenda kulia kwangu au kushoto kwangu. Sio siku ya maana wewe hukumu unayo mwenyewe. Maisha unayoyaishi ni hukumu ya kwako mwenyewe. Usianze kuambia hivi Yesu atanihukumuje akija. Wewe mwenyewe kwanza jitathmini wewe mwenyewe, jichunguze mwenyewe na uone unaishije mpendwa. Maana watu wengi siku za leo tunaishi maisha yetu, tunaishi mapenzi yetu. Yaani tukisema mapenzi yangu yatimizwe duniani kama sijui ilivyo kuzimuni, ndio mnaishi watu wengi, mnaishi maisha namna hiyo. Yaani wewe unaishi maisha ya mapenzi yangu yatimizwe hapa duniani kama ilivyo kuzimu. Na ndio maana shetani anavaa nguo zako, ndio maana shetani anaendesha gari lako, ndio maana shetani anasonga, anatumia vyombo vyako kusonga ugali. Ndio maana shetani mnalala kitanda kimoja, hata wewe haujui. Unasema unasemaje hivyo? Yaani mkiwa wewe na mke wako na watoto mmekaa mezani, hakuna naye muongelesha mwingine. Chakula gani hicho? Mkienda kulala tu, mmoja mume kichwa upande wa kaskazini, mke kichwa upande wa kusini. Yaani mmoja ananusa miguu ya mwingine. Eti wewe ni ndoa pendwa? Hapana, mmeana shetani na ndio maisha mnaishi. Kwa hiyo niwe mnaishi maisha ya namna hii. Yaani mimi mapenzi yangu yatimizwe, nataka gari, nataka visa, Nataka nitamkiwe, nataka nitabiriwe, wanipe nisikie utabiri, unabii au sijui nini. Watu wanapoambia ishini, ishi maisha matakatifu, mfuate Mungu, msikilize Mungu. Unajua mpendwa, Mungu haangalii cheo ulicho nacho, na ndio hapa utajua watumishi wengi wa siku za leo wajichunguze, wanaogopa. Huyu ni rais wa Marekani, ni waziri mkuu wa Canada, ni waziri mkuu wa Uingereza. Kwa hiyo useme kisomi, uhubiri kisomi. We watende dhambi wa kwanza hawa, unaendaje mbele yao watu waambie watubu dhambi? Watende dhambi wakubwa sana. Au waziri mkuu ni mbunge huyo. Watende dhambi wakubwa hawa, watesi wakubwa hawa, ni polisi, ni nani? Watesi wakubwa hawa, watende dhambi, wala rushwa hao, wanaonyanyasa wananchi, watu wahubirie kiustaarabu na kitaalamu. Wanashindwa kuyafanya mapenzi ya Mungu, wanashindwa wahubiri wengi kufuata maelekezo ya Mungu aliye hai, badala yake wanafuata maelekezo waliopewa na mwanadamu, waliopewa na mwanadamu. Mpendwa, wanaacha, wanashindwa kumwachia Mungu atumike ndani yao kwa kutumia njia zake mwenyewe. Badala yake wanavumbua njia zao, wanatumia njia zao ili kwamba wakubalike, ili kwamba wajulikane, ili kwamba wapate umaarufu, ili kwamba waonekane machoni pa wengi, ili kwamba wakubalike machoni pa wengi, ili kwamba yani wao wasikike sana na wapewe nafasi kubwa katika jamii. Na ndivyo ilivyo watu wengi. Sasa mpendwa, mimi nataka nikwambie wakati tulionao huu ni wa hatari sana. Ni wakati ambao tunahitaji kuwa very sensitive kwa neno la Mungu, very very sensitive to the word of God, what God is telling us, what God is saying in our lives. Siku zote tumusikilize, anasema nini Mungu, anatuelekeza nini? Ewe mtumishi mwenzangu wewe, au wewe mlokole, wewe Mkristo, kweli wewe unajua Mungu anapokuelekeza, Mungu anapokuambia, wewe unajua kutambua kwamba hapa ni Mungu amesema. Maana watu, wewe unaweza kuona kwamba kwa mfano watu wengi siku za leo mmehubiriwa kwa miaka mingi kwamba kutoa ni kubarikiwa, au ukitoa utaikuta, unaweka hazina mbinguni na utaikuta mbinguni. Lakini cha kushangaza, wewe umetoa kwa muda wa miaka 20 na haujaona baraka za Mungu. Kama tunasema huyu Mungu je? Huyu Mungu je? Huyu Mungu je ni wa namna gani huyu? What kind of God is this? Unaweza kuona kwamba Yesu hawezi. Jesus Christ is incapable. Oh, Jesus hawezi kutenda Yesu aliyoahidi, anayokuambia. Na kweli unasoma neno nasema akitoa kwa moyo, kwa nini? Au kwa nini utabarikiwa? Fanya hivi utabarikiwa. Sasa naona hayaendi vile. Paulo, nataka nikwambie ni kwa sababu wengi wenu hamkubali au hamumwachi Mungu atende, atende, yeye atende, atende na afanye, atende na afanye, afanye yeye kwa njia yake, bali mnataka ninyi, yani mawazo mlionayo, matarajio mlionayo. Kuna mtu ameenda kuhubiri akiamini kwamba nikifungua chaneli ya kuhubiri neno nitapata masubscriber, nitalipwa na YouTube. Kwa hiyo na mimi nijichumie pesa, au nitaambia watu watoe sadaka wanisaidie huko. Kwani au ameanzisha hata kanisa au kikundi cha maombi akiamini kwamba hii ndio njia pekee ya kupiga pesa. Wapo watu wa namna hii, na nataka nikwambie wewe, hautafanikiwa kama wewe akili zako zimekupeleka huko. Hauwezi kufanikiwa kama mpendwa, na haiwezekani. Wewe umetoa, wewe umeona ahadi za Mungu, umesoma kwenye maandiko matakatifu. Kumbuka sisi mpendwa, tunaishi neno, ni Biblia, na ndio maana hatutaki mtu atuhubirie mawazo ya kwake na nini, yawe yanaendana na maandiko matakatifu. Unajua siku hizi ni nyakati hatarishi sana, nyakati za mwisho. Yani tuko ni the most dangerous time of our lives. Ni wakati hata maana manabii wa uongo, mayesu wa uongo, mashetani wanaovaa sura kama Yesu lakini ni mbwa mwitu, hawa wote wametapakaa kila kona na sehemu ya dunia. Ndio maana unaona wengine wanakuja kwambie Yesu hawezi kuchukua, hawezi kuitwa Mungu, Roho Mtakatifu hawezi kuitwa Mungu. Wanasema Mungu ni mmoja tu. Sasa nawaambia, unawauliza, wanasema hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu na alikuwa Mungu. Sasa ukisoma neno la Mungu tena nakwambia kwamba neno alikuja akawa mwanadamu, akauvaa mwili huu. Yaani yeye aliyekuwa neno alikuja duniani akawa mwanadamu hivyo akauvaa mwili. Na yule neno alikuwa ni nani? Si Yesu. Na Yesu mwenyewe alituambia mimi na Mungu ni kitu hiki kimoja. Anatuambia tena kwamba aliyeniona mimi, yani aliyemwona Yesu ameshamwona na Mungu. Sasa watu watakuja na mahubiri ya kwao na injili za kwao. Watu wanakuambia sisi tunabatiza kwa jina la Yesu tu, wanatumia jina la Yesu. Wanakuambia kwa sababu mitume wa kina Paulo walibatiza kwa jina la Yesu, alibatiza kwa wewe unatuambia nini? Yesu aliwaambia hadharani, nendeni mkahubiri mkabatize watu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wapokee nguvu zote, wakamilike. Hasikaparia satata pendwa, wapokee. Sasa watu wanakuja, na ndio maana nakwambia wewe uwe macho mpendwa, ni vema uache Mungu atende kwa njia yake au kwa kutumia mbinu zake mwenyewe. Wewe acha kubuni mbinu zako, acha kuiga ya mtu. Najua siku za leo mtu anakurupuka na dini lake, anafanya vya kwake, anafuata ya kwake. Na ndio maana hata walokole mnafuata wanadamu, watu wengi mnafuata maelekezo ya wanadamu na sio ya Mungu. Sasa ni wakati tumwachie Yesu Kristo, yeye afanye kwa njia yake. Hapa ndipo utakuwa salama. Maana wewe kama uliambiwa utabarikiwa, wewe ukiokoka utafanikiwa maishani, sijui utafanyaje, wengi ndio mnaamini. Halafu unaokoka unaona ndo mapigo ni makali sana, mateso yameongezeka, majaribu yameongezeka, sijui uasi na uadui umeongezeka. Haya yote kweli mpendwa, kama wewe uliambiwa kwamba ukishakwisha kuokoka mambo yanakuwa kamili, wewe ni kama mtu yule kupotosha. Kwa hiyo acha Mungu yeye. Wewe ni mtumishi, ulikuwa unaona ndoto kubwa sana, ukianzisha huduma, ukifungua kanisa utapata maelfu ya waumini, kwa sababu wewe unaamini ninahubiri injili ya kweli. Lakini umetangia fungua huduma hiyo, bado una waumini watano tu, na wao kila Jumapili hawaji wote, wakija watatu, wakija wawili, akija mmoja. Sasa ndio unaanza kusema hapa mimi nimeisha. Na siku ya leo nataka nikwambie, acha au mwachie Mungu, mwachie Mungu afanye yeye kwa njia yake, atumie mbinu zake. Maana siku za leo kilichobakia ni sisi kukemea uovu na udanganyifu na mapepo haya tunayoyaona na hawa manabii wa uongo ambao wametokea, na Mungu yeye atafanya njia yake.
Kwa njia yake, kwa kutumia mbinu zake. Maana watu wengi siku za leo wamepotoshwa, eti mtu kwa sababu anatoaga pesa eti ni mtumishi. Hakuna utumishi. Eti kwa sababu mtu alitenda miujiza sana, eti wao na mitu yeye lazima nimtumikia Mungu. Wewe hapana, mpendwa. Mfano wetu ni Yesu Kristo. Maana walitafuta kosa wakashindwa kupata kosa, walimsingizia hili, wakamsingizia lile, wakamletea shutuma hizi, wakampeleka mahakamani kwa hili, wakafanyaje? Yeye anawaambia maandiko, si mnasoma mimi maandiko hivi? Hajawaambia eti kwenye maandiko imeandikwa, anawaambia maandiko si yameandikwa hivi. Wote anaenda kujitafutia, si yameandikwa hivi. Lakini unajua anasema neno kama hivi hivi ninavyokuambia mpendwa, neno la Mungu linatuambia hivi. Kwa hiyo wewe ulipo hapo, wewe lazima uishi maisha ya kumtukuza Yesu Kristo, ili kwamba wasione doa lolote katika maisha yako. Maana siku za leo mpendwa, watu wengi wamekuwa au wameishi maisha kama vile Naamani. Naamani mpendwa, na huu ndio ujumbe au ndio neno ambayo tunaenda kulisoma katika Wafalme wa Pili hapa sura ile ya 5. Ukitaka kuijua neno hili lote kulielewa vizuri, unaweza kusoma hii sura yote. Maana Naamani huyo alikuwa ni jemedari wa jeshi la mfalme wa Sham au wa Syria. Alikuwa ni jemedari, na huyu ndiye Mungu alimtumia akuwapa ushindi wa Shamu au wa Shami kipindi walikuwa vitani. Kwa hiyo alikuwa ni jemedari mkubwa sana ambaye alikuwa anaheshimika kwa mfalme wa Sham au wa Syria. Sasa lakini tatizo aliyokuwa nalo huyu Naamani jemedari huyu alikuwa na tatizo moja, alikuwa na ugonjwa wa ngozi ambao ulikuwa unamsumbua sana. Maana ugonjwa huo ulikuwa ni ugonjwa wa ukoma. Alikuwa na ukoma, alikuwa ni jemedari, akuwa mwanajeshi wa Simba, au ni jemedari wale wenye heshima zao mpendwa. Lakini shida aliyokuwa nayo, japo Mungu alikuwa amemtumia katika vita wakashinda Waashami au Wasiria, wakashinda vita hiyo kwa kupitia Mungu alitumia huyo jemedari ambaye alikuwa na ukoma. Kwa hiyo akaona heshima kubwa sana kwa mfalme. Katika mateka waliokuwa nao alikuwemo binti kutoka taifa la Israeli, na hiyo sasa ilionekana sijui alikuwa anaishi pale kwa jemedari yule, na ndipo akamwambia mke wa yule jemedari, akamwambia kwamba huyu angekuwa, akamwambia mume wako huyu au bwana huyu angekuwa pamoja na nabii aliyeko Samaria, ambapo ni Israeli huko, kwamba angeweza kumponya ukoma, angeweza kumponya ugonjwa huo wa ngozi. Naona Mungu anavyoanza kufanya kazi katika maisha yako. Yaani mtu ambaye unaona sio wa thamani, mtu ambaye hajasoma theolojia, mtu ambaye amesoma theolojia lakini ni mnyenyekevu mbele za Mungu, na wanamuona kama ni mjinga, ni mpuuzi, hataki kujipa uzito wa imani alionayo. Yeye ni mnyenyekevu. Sasa Mungu anamtumia binti huyu ambaye na yeye alitwaliwa kama mateka au kama mfungwa, Akatoa siri ile, akamwambia huyu angekuwa Samaria huko Israeli, nabii angemponya ugonjwa huo. Alivyosikia hivyo, Naamani akaenda kwa bosi wake ambaye ni mfalme, akamwambia habari, akasema nimepata taarifa kwamba nikienda huko Israeli naweza nikapata kuponywa ugonjwa huu, eti kuna manabii. Sasa unajua, naonekana wakati huo jeshi la Washamu au Wasiria lilikuwa na nguvu kweli, maana naonekana vita waliyoshinda ilikuwa ni vita kubwa sana, na ilidhihirika kwamba Mungu aliwasaidia. Sasa alivyoenda kwa bosi wake ambaye ni mfalme wa Siria, akamwandikia barua, akampa ile barua ampelekee mfalme wa Israeli, na barua ilikuwa inasoma hivi ilikuwa inasema hivi na ilikuwa inasema hivi, kusoma tuko Wafalme wa Pili 5, ukisoma ile 6 inasema ile barua aliyopewa nani Naamani ilikuwa inasema hivi: akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama, nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili upate kumponya ukoma wake. Hey! Ameambiwa na yeye ni mfalme tu wa Israeli, mambo ya Mungu hapana. Yeye alikuwa hajui haya yatakuwa namna gani. Akasema sasa jamaa limeshinda vita ile, anaonekana anataka kuanzisha ugomvi na mimi sasa. Mimi ameona mimi ni Mungu, kwani mimi ni Mungu ninayeua? Ndio alisema, maana anasema baada ya kusoma barua ile, kusoma 7 pale inasema, ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka ule alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niue na kuhuisha hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake? Fahamuni basi na kusihini, mwone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami. Kwa hiyo akapatwa na hofu, akaona kwamba hili kabisa, huyu hakuna kingine anataka, anataka augomvi na mimi. Maana akasema mimi sio Mungu ambaye naweza kuua, naweza kufanya mtu aishi. Sasa huyu inakuwaje mimi aniambie nimponye ukoma huu? Ukoma. Akasema hili nini? Sasa habari hizi zikamfikia mtumishi wa kweli wa Mungu ambaye alikuwa ni Elisha. Elisha baada ya kusikia taarifa hiyo akasema, wewe mfalme, watume hao watu waje huku kwangu. Kumbuka, Naamani ameenda akiwa na matarajio fulani, anataka na anategemea kwamba anaenda kupokea uponyaji kama alivyoambiwa na huyu kijana mwanamke au huyu binti ambaye alikuwa ni mfungwa kutoka Israeli. Ameenda sasa. Mfalme wa Israeli akaona hapa kweli afadhali nimepona kidogo labda. Akasema sasa, nendeni kwa mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Elisha, anaishi sehemu fulani. Alipo Naamani, kumbuka huyu ni jemedari. Mara zote jemedari wa vita huyu anapotembea lazima aende na vikosi vingine, walinzi wanaomzunguka. Akaenda nao, na kumbuka hivyo alipoenda kule alienda na matoleo, maana alikuwa naamini akiponywa atatoa shukurani, atatoa vile vitu kama shukurani. Kwa hiyo akaongozana na watu wale kuelekea kwa nyumba ya mtumishi wa Mungu Elisha. Pendwa, akaenda akafika pale malangoni au mlangoni anapoishi, mlangoni pa nyumba ya Elisha. Ukisoma hapa sasa, tuanzie 10 hapa, Kumbuka tunasoma Wafalme wa Pili sura ya 5, tunaanzia mstari wa 10 hapa. Neno la Mungu linasema hivi. Sasa hapa wameshafika Naamani amefika kwa Elisha na wale watu aliokuwa nao wamefika pale. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7 na nyama ya mwili wako itarudia, nawe utakuwa safi. Unaona, kumbuka huyu ni jemedari ambaye heshima zake ameenda, amefika kwa mtumishi wa Mungu. Yaani mtumishi wa Mungu Elisha hata hajafungua mlango, badala yake ametuma mtu kamwambie aende akaoge mara 7, akajichovye mara 7 ndani ya mto wa Yordani, na ngozi yake na mwili wake utasafishika, utakuwa atapata uponyaji. Yaani ametuma mtu, unasikia? Na watu wengi hapo ndio mnashindwa kujua Mungu anatumia mtu mdogo. Unaona, kuanzia mwanzo kule, mtu ambaye ametoa taarifa ile alikuwa ni mtu ambaye hakuwa hata angetegemewa kutoa taarifa hiyo. Amekuja huku akafikia hatua hii tena, akaletewa ujumbe na mtu tofauti. Na kumbuke alikuwa na matarajio mengine, na watu wengi mko hivyo hivyo siku za leo. Yaani nimeokoka, ndoa yangu itakuwa salama, nimeokoka, biashara yangu itaendelea, nimeokoka, lazima nifanikiwe kwenye maisha, nimeokoka, lazima mambo yaende hivi. Au kwa kuwa mimi ni mtu mkubwa, nikienda pale lazima nikutane ana kiongozi mkuu wa kanisa. Sasa mambo yanakuwa tofauti, au lazima mimi nikae viti vya mbele wanione kwamba mimi ni mtu mzito, nimesoma, kwa hiyo lazima na mimi nijulikane, kwa hiyo nikutane na wakubwa kwa wakubwa. Sasa yeye ameenda, anafika pale mlangoni, jamaa haja hata kufungua mlango, haja hata kumwangalia anavyoumwa, anatuma mtu tu, anamwambia, kamwambia huyo aoge ajichove mara 7 kwenye mto Yordani. Pendwa, tusome hapa, alienda na matarajio gani huyo? Maana huyu yeye alikuwa na matarajio yake, alikuwa na mambo yake yeye anayotaka, au alikuwa na jinsi anavyotaka mambo yafanyike na yaende, matarajio yake. Wengi wenu mko namna hivyo. Sasa asipotenda Mungu vile wewe ulikuwa unadhania, unatarajia, ndio wengi wenu mnaanza, oh Mungu huyo, oh mnalalamika, oh mchukie Mungu, muone kwamba na huyu Mungu ni nini. Unaona amekudharau Mungu, hata hajakuinua kwenye viwango vyako. Ndio wengine wanaambia eti hivyo sio viwango vyako, sio nini. Mpendwa, sio viwango vyako, mwachie Mungu afanye kwa njia yake mwenyewe. Na papa ndo kuna kosa. Watu wengi, watumishi wengi wanakosea hapa hapa. Anaona kanisa sadaka hazipo, anaanza kuvumbua njia na mbinu mbalimbali watu watoe tu, baada ya kusema Mungu fanya wewe, tenda wewe, Yesu ongoza wewe, mimi nisionekane naongoza. Sasa tuone hapa mstari wa 11. Maana kumbuka mpendwa, aliambiwa kazi ndogo tu, kuoga mara saba, mara saba tu kwenye mto, kwenye Yordani ile. Anasema angekuwa angepona na mwili wake ukawa safi. Sasa ona hapa sasa 11 hapa anasema, lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nalidhania labda na wewe ni wewe huyo, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahala penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Kwa hiyo haya yeye ndo yalikuwa mawazo yake, ndo alikuwa anakitegemea. Watu wengi unaona wanashindwa kupata kile Mungu amewaahidi au kile Mungu amesema na wewe, kinashindwa, hakitimii maishani mwako. Ni kwa sababu hii unasema nalidhani Mungu atatumia nabii mkuu, nalidhani Mungu atatumia askofu, nalidhani nitakuwa askofu. Lakini wewe amekufanya mhubiri ambaye ni choka mbaya kweli, mpaka nguo za kuvaa zinakuishia na viatu hauna, hata watu wakiona wanakudharau. Wewe ulikuwa unategemea nikiolewa ndoa yangu ni nzuri, watoto kila kitu mure, lakini mambo yamekuwa ni tofauti kabisa. Ulidhani kwamba ukiolewa mama mkwe wako atakupenda, shemeji zako, wifi zako, baba mkwe. Lakini baada ya hayo, baada ya kuoa au kuolewa, mambo yamekuwa ni vurugu, mateso, taabu, mahangaiko. Maana hapa shetani ndio anawaangusha watu wengi. Sasa huyu alikuwa anasema nalidhania, ndio anasema mwenyewe, sio mimi. Alikasirika kweli, akaondoka. Ameletewa ujumbe wa uponyaji, amepewa dawa aliyoijia Israeli, Samaria, kupokea dawa. Dawa amepata, amepewa, lakini akaonyesha hii dawa mbona sio mimi, mimi nilikuwa sitaki dawa kama hii. Ni kama wewe unaumwa, unadhani mimi nilikuwa nataka dawa hii. Daktari anakuambia wewe unahitaji kumeza dawa hizi, lakini mbona unaniandikia dawa ambazo sizo? Mimi nilikuwa sijajua, sidhani, nilikuwa sitegemei mambo yaende hivyo. Wanakuambia unalazwa, wasema hapana bwana, ugonjwa wangu nilikuwa sidhani, asitegemei nini na nini. Au unasema kama alivyosema yeye, na alidhania, maana alikasirika na akaondoka, akaanza kusema kwamba akasema kwamba yeye alikuwa anadhania kwamba, anaamini kwamba yule mtumishi wa Mungu angetoka nje akaja kwake akamwombea kwa jina la Bwana Mungu wake, la Mungu wa Elisha, akamwekea mikono ile sehemu, akafanyaje? Kwamba pale ndio uponyaji. Kwa hiyo ninyi ambao mna kanuni za uponyaji, maji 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 maji, mafuta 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 mafuta, vitambaa vitambaa vitambaa, wewe hizo kanuni ni za Freemason, hizo kanuni ni za mawakala wa shetani, wa shetani mpendwa. Maana yale ni mawazo, ile ni duka la mtu la kishetani inayowauzia maji, mafuta, vitambaa, nguo za ndani. Hili ni duka la shetani. Hayo sio makanisa, hayo sio makanisa, ni maduka ya shetani yamejaa duniani kote, na watu wengi wananunua vya shetani bila kujua. Wao wanaona kama ni mtumishi wa Mungu eti kwa kuwa anatenda miujiza. Wewe, miujiza sio shida, miujiza sio shida. Je, anakwambia utubu dhambi? Mbona hawasemi mwache dhambi? Injili gani ya wapumbavu, ya ujinga na upuuzi? Yesu hajaja kufanya wewe upokee maji na mafuta na nini na vyumvi, mambo ya vyumvi vyumvi, machumvi chumvi. Mambo haya sio yaliyomleta Yesu Kristo. Alikuja ili kwamba wewe uwe na uzima wa milele, utoke kwenye giza uingie kwenye nuru, na uishi katika nuru, na utembee na uishi maisha matakatifu. Sio wewe eti pokea maji, wewe ni mshirikina, pokea maji, wewe ni mzinzi, pokea maji, wewe ni kahaba, pokea pesa, wewe ni kahaba. Hajakwambia mpokee Yesu. Mungu wangu, Mashetani hawa, mashetani watangazia hao Tanzania, Kenya, hao Uganda, Rwanda, Burundi, popote walipo wapendwa, hao ni mashetani, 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 mashetani. Duka za mashetani ni hao makanisa ya manabii watenda. Nasema kwa kuamini kwa jina la Yesu Kristo kwamba hao ni mashetani, mashetani. Sasa ninyi asipotenda Mungu vile, unaona kwamba yeye hapana, mnakasirika, mnachukia. Mimi nimeokoka, nimeimba muda mrefu, lakini magonjwa hayaishi. Oh, masumbufu. Oh, mimi natangaika, mimi nateseka. Oh, ona haya, ona lile, ona hilo, ona nini, ona nini. Unamwambia nani? Lawama za nini mpendwa? Wewe amini, amini, amini mpaka siku yako ya kufa. Afanye, atende, asitende, mwamini Yesu aliye hai, maana yeye hata kudisappoint hata siku moja mpendwa, hata kuacha, hata kufanya uharibike kamwe. Japo watu wanaona kwamba wewe yani umekuwa mtu wa choka mbaya, kwamba Mungu wako sio wa kweli. Wewe sema ninayemwamini, aniokoe asiniokoe, ni hapa hapa. Sasa jamaa akakasirika kweli, akapatwa na hasira, akaondoka, akasema mimi nilidhania alikuwa ni hivi. Akaanza kumuuliza Mungu sasa, akasema je, Abana na Farfari, mito ya Dameski, au hii ni mito ya Damascus iliyoko Damascus huko Asiria. Akasema si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Na watu wengi mnafanyaga hivi, unamkwesha ni Mungu aliye hai. Hivi hii njia singekuwa bora? Maana Mungu anakuambia wewe kanitumikie. Mungu amesema tu jambo moja, kumtumikia. Halafu wewe unaenda, ngoja niende chuo cha Biblia, ngoja nikatafute mchungaji niwe chini ya ulezi wake, ngoja nifanyeje? Kweli Mungu amekwambia hiyo ndio njia sahihi. Yeye amesema nenda ukanitumikie. Sasa wewe umeenda ukaanza kutafuta njia nyingine. Hizi sio njia bora, hii ndio njia bora. Kama alivyokuwa anasema Naamani, yeye ameenda anataka uponyaji. Sasa anamwambia na Mungu, nataka uniponye kwa njia hii na hii na hii. Wewe Mungu haumwelekezi wewe mwanadamu. Sasa hapa watu wengi ndio mnabugi sana, watu wengi ndio mnakosa au mnashindwa hata kuyapata yale Yesu aliyokuambia. Kuna mambo mazuri Yesu aliwahi kusema na wewe somewhere, somewhere, somewhere down there, lakini until this very day haujawahi kuyaona. Nothing has ever happened. Ni kwa sababu wewe ulifika wakati ukaanza kubuni njia zako. Nilidhania. Kwa hiyo na njia zako, na ndio maana naona watu wanafundishwa jinsi ya kufanya deliverance, njia za kibinadamu. Anakuombesha, anakuambia kuomba kwa lugha, sema hivi. We haumwambii mtu aombe. Unaweza kuomba apokee ujazo wa Roho, lakini usimwambie sema maneno haya, maana na wewe haujui unasema nini. Kwa nini mpe ya kwako wewe? Na ndio maana watu wengi siku za leo unaona umeshawahi kunena kuomba kwa lugha siku moja tu alipokuombea yule jamaa, au ikatokea ndani ya wiki moja alafu ikatoweka, ni kwa sababu alikuwa ametransfer vitu ndani yako. Kama ulipokea Roho wa kweli, hey, chani hapa ndo utajua communication yako haiwezi kuwa perfect, haiwezi kuwa kamilifu kama huja communicate na Mungu katika roho, katika roho, katika roho mpendwa, katika roho hapa, yani uko katika roho, wewe na Mungu hapa. Mambo yetu na vita yetu Iko katika hali ya roho lazima na sisi tuwasiliane na yeye kupitia roho wake mpendwa. Sasa ndio nakwambia siku ya leo kwamba mpendwa, wewe umwachie Mungu atende yeye, usianze kumuuliza Mungu, Mungu mbona hata mimi nimefanya hivi? Na wengi wenu hata mnaishia kumsaidia Mungu. Unafanya njia zako, unafuata njia zako, unabuni njia zako, unafanya ya kwako, na mwisho wa siku haoni matokeo yoyote. Maana unasema ile mbona ingekuwa bora zaidi, mbona ningejiunga na kanisa lile ingekuwa bora zaidi, mbona ningekuwa mwimbaji hivi, mbona ninge hivi, mbona ningeenda kusoma ndio ningetumika vizuri. Lakini Mungu yeye amesema nitumikie. Unaona? Lakini sasa tunatumia akili zetu, mawazo yetu, yani uelewa wetu, tumuonyeshe Mungu na sisi kichwa kina akili, nimesoma au ninauelewa. Na ndivyo ilivyo huyu Naamani, ameelekezwa na mtumishi wa Mungu, lakini akasema nilikuwa nategemea atoke nje kwanza, aje anione, aniangalie, aone jinsi palivyo, aombe, aniwekee mikono, aguse hii sehemu, aombe kwa jina la Bwana Mungu wake, kwamba hapo ndo ningejua kwamba nimepokea uponyaji. Lakini sasa ikawa ni tofauti na kinyume vile yeye alikuwa anatarajia na anategemea mambo yaende, akakasirika kweli. Na ndio maana watu wengine mnahitaji mtu wa kuwa anawakumbusha, na tunapohubiri wapendwa, ni kuwakumbusha, acheni kumsaidia Mungu, acheni kufanya mapenzi yenu, acheni kufuata njia zenu, bali fuata ya Mungu. Acha Mungu atende, acha Mungu atende na afanye kwa njia yake binafsi, yeye mwenyewe, yeye mwenyewe. Wewe acha wewe utumike kama chombo, wewe ujulikane, uwe maarufu, uone kanisa lako aliendelee, uone chaneli yako haina watu, hawasikilizi, hata wakisikia wawili watatu wanne. Pendwa, ni mapenzi ya Mungu, anafanya hii ndio njia yake. Lakini wewe kwanza kubuni njia tofauti, ni wote, yaani mtu anakuona anawasema watu sana, hata zaidi ya kumsema Yesu Kristo au Mungu wetu aliye hai. Yaani oh, mtu fulani, mtu fulani. Pendwa, waambie wanadamu siku za mwisho hizi tukae ndani ya Yesu Kristo na sio ndani ya wanadamu. Tufuate mapenzi ya Mungu, tuache Mungu afanye kwa njia yake na sio sisi tufanye kwa njia zetu. Tuanze kubuni njia zetu, tuanze yani hata Roho Mtakatifu wanamuelekeza, wanakuambia Roho Mtakatifu muelekeze hivi. Wanasoma neno vibaya kwamba sio wafujo, sio nini, eti anafuata utaratibu. Wanadhani kwamba ni utaratibu wa kibinadamu ambao unawafanya msihubiri, msikemee dhambi. Wapendwa, muda umefika, ni sasa kwamba atumwachie Mungu, Mungu peke yake, yeye afanye na atende kwa njia yake mwenyewe katika maisha yetu, na ndipo tutaweza kufanikiwa. Lakini haya mengine ambayo sisi tunayafuatilia, tunayakimbilia, tunayafuata, tunayataka, tuna hamu nayo, pendwa, ni angamizo na ni chukizo mbele za Mungu. Kwa hiyo mpendwa, mimi nakusihi katika jina la Yesu Kristo aliye hai kwamba uache kabisa Mungu afanye katika maisha yako, na ukifanya hivi, oh mpendwa, utaona makuu yakitokea. Maana hata Naamani wale waliokuwa nao walimwambia Bwana, sikiliza, Mungu alichosema sio kikubwa, hakina ugumu wowote. Sio kwamba Mungu alikuwa hajui kwamba kuna mito ya ambayo iko Damascus, Abana na hii mito mingine, anajua, lakini hata hiki amekwambia sio kitu, sio kazi kubwa. Tumeshatoka Damascus, tumeshatoka Syria, tumeshatoka Sham, tuko hapa sasa. Ona, twende Bwana, ufanye tu, hamna shida. Kwa hiyo watu wengine mnahitaji kuelekezwa, mwambiwe kwamba huyu ni Mungu, na ndipo utaweza kutambua. Kwa hiyo mpendwa, na wewe nakwambia katika maisha yako kuna sehemu ushakosea, ulifuata njia zako, ulikasirika Mungu alipokuambia fanya hivi, ukaona haujulikani, maana wewe ulikuwa unataka umaarufu.
Ukamkosea Mungu, ukaanza kumkasirikia Mungu, ukaanza kumchukia Yesu, ukafanya kwako. Sasa nakukumbusha kwamba rudi kwa Yesu, fuate Yesu, acha yeye atende na afanye kwa njia zake, kwamba uyafurahie matokeo ya maelekezo. Amekupa maelekezo Mungu. Mpendwa, utafurahia matunda yake na yale yote yatakayofuata katika maisha yako. Mpendwa, niamini kwamba tunaendelea kuwa pamoja na kwamba utaendelea kushare, usisikize peke yako, wape na wengine, ili kwamba ujumbe huu wafikie wengi, wamfuate Yesu, wafuate maelekezo yake na sio wanadamu, wafuate yale anayosema. Na mpendwa, wasiweke kanuni na taratibu ambazo Mungu anatakiwa afuate, badala ya wao kufuata kanuni na taratibu na jinsi Mungu anatenda na anafanya katika maisha yetu kila siku. Pendwa, asante sana kwa kupokea maneno haya katika siku ya leo, na ninakubariki sasa na hata milele katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.